Mnapoongea mambo yenyu usitake watu wajue. Kuna mambo naona zingine ulikuwa umepanga, alafu mnaongea sana na ukuta ziko na masikio.
Ni kweli ukuta ziko na masikio.
Ndio. So naweza kupea ushauri nikwambie, mimi kama Daktari Mwanga, ambapo pahali mnapanga mambo yako na Grace, msiongee
Okay. Mm.
Mtoto amebaki free free kabisa, hana.
sana, atabaki free. Kumbuka mtoto alikuwa azae mtoto anacheka na ako na uchawi. Sasa kuondoa hizi mambo zote, the best thing ni kuitoa. Kuna mtu anagonga gonga ya karibu, ndio.
Sasa daktari, nahisi kuwa marafiki wameshanitenga,
Marafiki.
wamenitenga ya juu ya hii mimba niko nayo
Ya, ndio.
ambayo si ya kawaida.
Eh,
Sasa nahisi vibaya kuwa peke yangu,
naam,
sababu tukiangalia Lorenzo anashughulikia familia yake,
yeah. Na wewe wamekuacha uko peke yako saa hii.
ameniacha niko peke yangu.
Mm.
Aizo na yeye ameendelea na maisha yake.
Ah, uko na bibi yake hapa,
Natamani pia mimi nianze maisha yangu.
ndio.
Ningetaka unisaidie kama inaweza kuwa inaweza niondokea hii mimba. Naweza shukuru.
Ndakusaidia hiyo mimba ya kitu tutafanya.
Inakuwaje watu wangu wa power? So watu wangu, daktari alikuwa ameniambia tukuje hapa, na mimi hata kabla niende mbali, hata mimi nimechanganyikiwa tu kama wewe. Daktari tulitoka akituambia anaenda Brazil. That was one day before yesterday. Alafu leo yuko hapa, lakini nilimuuliza akanipa hint. Hakuenda kwa sababu alifeel alikuwa anahitaji kuongelesha watu. So daktari, asante sana kwa kutupa muda na karibu, nafasi ni yako. Mimi sitaongea mengi. Acha ni introduce watu alafu nikupatie uendelee. Vipi?
Poa poa.
Uko fine?
Fiti.
Leo tumewatembelea nyumbani.
Karibu.
Asante sana. Mambo vipi?
Fiti.
Uko fine?
Ko fresh.
Uko fresh barida?
Barida.
Watu wangu, huyu mtu wa Aizo huyu. Aizo.
Eh.
Unamkulisha nini bwana? Ana furaha sana huku.
Ah, siri tu ni moja. Eh, tunajua. Sisemi.
Hiyo hiyo moja tu.
Moja.
Eh.
Ah.
Watu wangu mimi I can't say much. So wacha niwachie daktari nafasi atuelezee, wacha nikuwekee hii. Sawa, so daktari,
Vipi HK?
niko poa sana.
Ah,
Uliniambia niweke watu huku, nimeshawaita wanakuja.
ah,
As we speak, Lorenzo yuko njiani, Sonia yuko njiani, kila mtu ako njiani daktari.
Ndio nilikwambia ule uite kila mtu,
Yeah.
ndio nilikuwa nataka kuongelesha kila watu wote kabla niondoke.
Oh, sasa ndio sababu hukuenda Brazil.
Eh, juu nilijua nikienda na sasa hivi unajua ni msimu wa Christmas. Badala tukuwe na kikao mwaka ujao ambao ni Januari, nikaona kwanza tuongee na
Umalize. Okay.
niite kila mtu tuongee kabla nisafiri.
Kabla usafiri.
Juu sasa msimu ni wa Christmas, na pia kwa mafans wetu wa HK Show tunawatakia mi kama Daktari Mwanga Christmas njema na mwaka mpya ulio na fanaka.
Sawa daktari. Okay, asante sana daktari.
Naam,
Fans pia najua wamesikia watu wangu, daktari anawaishia Krismasi njema na bora. Yeye mwenyewe hatakuwa around wakati wa Christmas.
na waniletee chapo.
Daktari anataka chapo. Daktari, ukirudi utapata.
Sasa HK, leo tumekuja kwa hii nyumba ya Aizo na mtu wake hapa, ndio kwa Isaac, na saa hii Isaac na Emily wanaendelea vizuri, wako kwa ndoa.
So Isaac na mke wake wanafanya biashara yenye uliwafunza ambao ni forex. Yeah. HK ni lawyer na bado ni nini? Ni mwalimu wa forex.
Forex.
Naam.
Biashara mashuhuri.
Yeah. Sasa mimi nimekuja kwa hii nyumba kupea Aizo na mke wake advice, na kila mtu ambaye atajoin kwa hii video, that is Lorenzo na Sonia na watu wote. Hiyo ndio nimewaita kwa hii kikao ya leo.
Okay.
So Isaac, Aizo, unaendelea aje?
Tuko salama.
Mko vipi na mke wako? Sijasikia sauti yake, anaitwa Emily. Emily, mambo?
Fiti sana.
Na unanijua?
Daktari.
Naam. Ndoa inawapelekaje na mke wako Aizo, mume wako?
Daktari huyo anakuanga na shida ya kuongea, hata kuja hapa karibu.
Ndio nataka nisikie sauti yake leo.
Huwa hataki kuongea.
Ndoa inawapeleka vipi?
Iko sawa.
Sawa aje eh?
Iko sawa, tuko fresh, tunaendelea vizuri. Tuweze complain.
Mtoto amekuja ama bado?
Naharakisha baba.
Nimeambiwa wameshaweka majembe nje. Washapeleka majembe shambani.
Na ile biashara ambayo HK alifunza bwanako inaendelea vipi?
Iko vizuri.
Naam.
Yeah. Is doing great.
Naam.
Na mimi akiendelea kunifunza. Yeah. With time tamjoin tuanze kufanya pamoja.
Ndio. Mmeshapata profit ama ni losses? Na sasa Aizo kwake Aizo. Forex iko aje?
Kulingana vile nilisoma na discipline, profit iko juu. Iko fine, iko fine, iko fine. Bora tu kuwa na discipline. Profit itakuwa mob.
Na market iko aje saa hii?
Siwezi sema iko poa. Mtu tu akae tu rada, si ati kuna time mtu anaingia, kuna time mtu haingii. Ya, hivyo ndivyo mtu anaangalia.
Daktari, kuna mtu ana knock.
Nasikia mlango inagonga. Ingia. Karibu.
Daktari, ni Sonia.
Oh, Sonia amefika.
Yes, Sonia. Poa sana.
Nzuri sana.
Kaa karibu na daktari hapo. Ah, karibuni sana.
Karibuni sana. Sonia, vipi? Naona umekuja na dada yako.
Yeah.
Mnaendelea viaje?
Poa.
Naam. Leo nilikuwa nimeita kila mtu na nashukuru umeitikia mwito. So huko unajua huko ni wapi tuko?
Kwa Emma.
Kwa Emma na Isaac. Ndio. Na sistake naomba ichukue mpatie mic, sijasikia sauti yake siku mingi. Mambo vipi?
Niko poa daktari.
Ndio. Ongea nisikie.
Mi sina maneno. Yes, tunaendelea vizuri. Na nimefurahia kuwaona.
No, hata mimi nimefurahia. Maisha iko vipi?
Maisha inaendelea vizuri. Ng'ang'ana tu.
Oh. Asante kwa kufika.
Asante.
Ndio. So kwa mafans wetu HK.
Yes, daktari.
Nakuwa naomba mafans wetu, watu wamekasirikia sana Sonia.
Yeah, watu wengi wanaona Sonia kama mtu mbaya sana daktari, sijui ni kweli ama vipi?
Hiyo jambo ningesema Sonia si mtu mbaya. Sonia watu wampende.
Na aliokoka na sasa ni mtu mzuri, hana uchawi, hakuna uchawi yoyote, kila kitu watu wanajua tulifukuza. Na watu naomba wampende. Yeah. Watu wampende, Sonia ako sawa saa hii. Ndio.
Sawa daktari. Kuna kitu alikuwa ameniambia kuhusu ile kitu kwa tumbo yake, akaniambia anasikia kama inamfanya marafiki zake kama wanamkimbia, na alishare na mimi hiyo story, na mimi nikaona nitakwambia tukipatana. Sasa sijui labda mwenyewe aongee.
Ndio. Ilikuwa mimba.
Yes, daktari. Sasa nimwekee hii microphone. Atajieleza daktari. Sonia, naweza ambia daktari ulikuwa unasema nini kabla watu wangu, before tuende mbali, kuna watu wanakuja bado.
Yes.
Lorenzo bado anakuja na mamake na wife yake, so wao ndo wamebaki, but we are waiting. So tukiwangoja, unaweza eleza daktari kwanza hiyo maneno. Na daktari, sijui mbona umechoose kuweka watu wote pamoja, lakini ni sawa, wewe ndio unajua.
Nataka kila mtu akuwe hapa. Hii kikao ikuwe hatuachi mtu nyuma na tuongee sisi wote. Naam.
Sawa daktari.
Sasa daktari,
Ndio.
nahisi kuwa marafiki wamenishanitenga,
Marafiki.
Wamenitenga ya juu ya hii mimba niko nayo
Ya. Ndio.
ambayo si ya kawaida. Sasa nahisi vibaya kuwa peke yangu
Naam.
sababu tukiangalia Lorenzo anashughulikia familia yake,
Na wewe wamekuacha uko peke yako saa hii.
Ameniacha niko peke yangu. Aizo na yeye ameendelea na maisha yake.
Ah, uko na bibi yake hapa.
Natamani pia mimi nianze maisha yangu.
Ndio.
Ningetaka unisaidie kama inaweza kuwa inaweza niondokea hii mimba. Naweza shukuru.
Ndakusaidia. Hiyo mimba kitu tutafanya nitaitoa.
Daktari, hiyo haitakuwa kuua.
Hapana. Venye naona huo mtoto hajafikia kuwa mtoto, ni bado ako damu damu kwa tumbo. Umenielewa? Sijui kama mnanielewa.
Tunaelewa daktari.
Hajafikia kiwango akakuwa mtu. Yaani na njia zangu nitaitoa. Watu wasinichukulie vibaya. Ndio.
Sawa daktari, mimi ukishasema utatoa, bora umsaidie kwa sababu hata yeye pia ni mwanadamu. Ana feel esteem yake iko chini.
Anaona
That will be a better option, ni sawa.
Ananiambia Aizo alimeruka na ako na bibi yake hapa.
Na ni kweli.
Ndio.
Ni Lorenzo tu ndo bado hajafika hata yeye ni confirm, juu pia ako na mtu wake pamoja. Sasa wanakuja pamoja.
Lorenzo sasa ako na mtu wake. Sasa watu wamemtenga. Wana wanamchapa vita.
Fans pia kuna wale wanamchapa kila siku.
Watu wataki kuonekana na yeye juu ya hiyo aibu ya hiyo mimba. So kumsaidia nitaitoa.
So daktari, ukitoa atakuwa amebaki free free kabisa.
Atabaki free. Kumbuka mtoto alikuwa azae mtoto anacheka na ako na uchawi. Sasa kuondoa hizi mambo zote, the best thing ni kuitoa. Kuna mtu anagonga gonga ya karibu.
Kile ni Lorenzo.
Haya, ingia. Ana ni Lorenzo Maragon.
Mbele ametanguliza mke wake. Hii ndio kitu Sonia alikuwa anasema sasa.
Hatari.
Saidia kidogo. Mimi ndo wa mwisho.
Lorenzo Maragon.
You can have a seat. Sasa Aizo huku kwako, yes. Aizo huku kwako bwana, viti ni kidogo.
Ah, zaka.
Lorenzo, utakaa wapi na mtu wako na mwacha naye? Sasa itabidi Aizo usimame bwana. Hapa ni kwako. Ah, kaa kwa hiyo kiti pale mimi nilikuwa nimekaa hapo. Uko Pange kwako.
Uko mzima? Uko mzima?
Yeah.
Oh, unafanya nini hapa?
Naitwa na daktari.
Uko kwa hii mkutano? You look smart.
Ukitaka kuja kwa mkutano, hujanisalimia bro bana. Watu tulikuwa na asubuhi. Watu wangu huyu jamaa anataka kuniacha kwa hewa bana. Salamu ya Mungu bana.
Ah, ila neno.
Sawa, sasa mimi nimekosa mahali pa kukaa. Hizo mimi ndakaa kwa meza bana. Najua mimi. Mimi mtaniruhusu nikae hapa.
Haina neno.
Bora tu kila mtu asikike. Director wangu kila mtu anaonekana? Nimeficha mwenye nyumba. Acha mimi nitazunguka huku nyuma. Sawa?
Lorenzo, umefika vipi?
Sina neno daktari.
Na
nashukuru kwa kufika.
Ndio.
Hata sikuwa natarajia mpaka Sonia atakuwa hapa na sister yake.
Sonia ako hapa na dada yake.
Na HK mbona ukutueleza maneno Sonia atakuwa? Umeweza sasa kutumia njia ile yenye sipendezwi nayo.
Daktari alisema ameambia kila mtu. So mimi sikuwa na Kuambia daktari amesema.
Niliambia kila mtu akuje.
Ingekuwa ni mimi nimeita mkutano ningekuambia.
Sawa.
Naona mke wako amekuja na anang'aa.
Anaitwa Grace.
Ana meta meta.
Ni mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu tuseme hivyo.
Ndio. Unaendelea aje?
Salama.
Naona pia mama yako amekuja. Mambo mama Lorenzo?
Salama sana daktari.
Ulipona kabisa? Najua sasa uko mzima kabisa.
Nimepona kabisa daktari.
Asante. Sasa leo
Sawa. So daktari, naomba nikatize kidogo. Sonia alikuwa bado anaongea, sijui kama atamalizia.
Acha endelee.
Bwana, huku kuna baridi bwana. Hey.
Umezoea kwa joto.
Bwana, kule kwangu kuna joto.
Wewe unapewa joto, acha mambo mengi bwana. Acha tupe Sonia nafasi kidogo, ni kitu alikuwa anaongea.
Okay.
Na wacha tu amalizie alafu kila mtu atapata nafasi. Daktari, tutapea kila mtu nafasi ya kuongea.
Yeah.
Sawa.
Lakini si kwa kikao lazima kwanza wanaume waongee ndio wanawake wafuate.
Ati tumesema nini?
Kwa kikao lazima mwanamke atatangulia aje kwa kikao kama wazee wajiongea.
Sasa wazee ni kina nani?
Si ndio sisi? Kwani sisi ni nani?
Watu wangu, jamaa kichwa yake ni mzuri bwana. Daktari nimemruhusu aongee.
Oh, sawa basi haina neno. Najua kwa kimila yetu hairuhusiwi kabisa.
Wanaume kwanza.
Wanaume kwanza.
Ah, lakini hata huko kwa umefika.
Sijui kama hii mila ni ya daktari.
Daktari hana mila.
Okay.
Sawa. So ama daktari unasema
Kijana Lorenzo akuwa mpole kwa sababu Sonia ametupatilia Sonia akiongea.
Okay.
Amevaa kofia imeandikwa noma. Huyu Lorenzo. Sawa, wacha tupee Sonia nafasi amalize kitu alikuwa anasema, alafu tuende next. Daktari ameamua kila mtu leo akutane huko.
Naam.
Nilikuwa nasema daktari, hakuna haja ya kukaa na huo mtoto.
Na Ndio.
Juu jinsi vile ulituambia atakuwa mlemavu.
Ndio.
Kuwa na jicho sijui ulisema moja kubwa.
Ndio.
Nahofia kuwa na mtoto anakaa hivyo.
Ndio.
Alafu watu pia watanitenga zaidi.
Ndio.
So naomba tu unisaidie.
Nitakusaidia huyu mtoto vile tumeongea, nitamtoa. Huo mtoto akuwa hajafikia kuwa kiumbe, ni damu damu, so nitaitoa hiyo, tutaiflash. Sema flash kwa choo, tutaiflash hiyo, sikuwe na shaka. Umesikia Lorenzo?
Mimi acha kunitaja hapo sababu mimi siwezi, mimi ikifika ni pande ya uhai ya mtu hapo mimi sitakubaliana na wewe daktari. Sababu ule ni uhai na ni Mungu alipeana. Sasa mimi usinitaje wewe, wewe fanya kazi yako, mimi siko hapo. Sababu ule ni
Mtoto alikuwa rafiki yako.
Mimi sina shida. Sina shida. Ule mtoto, kumbuka ule mtoto ana hatia na hana makosa.
Hajafikia mtoto, ni damu damu.
Ndio nasema.
So na nani nilisema atazaliwa akiwa mchawi.
Mimi sina shida daktari, na sibishani na wewe, wewe fanya kazi yako.
So nataka mtoto ako na meno moja.
Kwani ni wangu? Ukiuliza kama nataka mtoto ako na meno moja ni wangu.
Lorenzo, kama si wako mbona upingana na
Siulize mwenyewe. Kama mwenyewe atakubali simuulize.
Ashakubali.
Mwenyewe umekubali?
Siitolea, atazaliwa akikaa hivyo kweli, surely.
Bibi amekubali? Ama ajui yeye.
Mtoto alikuwa wangu, yeye hakuna kitu alikuwa kusema.
Sawa. Mimi sina makosa, baba amesema atolewe. Mimi kwa hivyo mimi my hands are free. Mimi siko.
Sawa.
Mimi siko. Hiyo mimi siko.
Sonia amesema niitoe ama sivyo Sonia? Ndio tutaitoa. Ama Grace unasema aje?
Sina neno kwa hiyo.
Eh?
Sina uamuzi hapo.
Yeah. Ukipata mtoto na Lorenzo na ukose kufurahia, kuna haki bado nitaitoa ama
Siwezi kutoa ujauzito wa Lorenzo.
Kwani unaogopa Lorenzo? Naona anavaa
Anatoa kofia alafu unasema huwezi toa.
Hey. Mambo itachemka.
Siwezi toa.
Na by the way daktari, nilikuwa nisahau. Mama Grace pia ako na ile kuna shida ako nayo. Vile ulisaidia mamangu pia ningeomba sana umsaidie mamake.
Na ako na shida gani?
Mamake Grace ako na ile ya ile Ni ile si kifafa, nitasema aje?
Kifafa.
Ako na inaitwa arthritis.
Yes.
Yes, arthritis. Sasa ningependa sana umsaidie vile ulisaidia mamangu. Chochote unachohitaji mimi nitasimamia.
Arthritis ni ile mwili imeingiza baridi.
Ba sasa nataka pia nimtoe huko, pia madaktari wale, lakini wameshika. Sasa wewe naona utanisaidia.
Nakusaidia.
Ningeomba sana hata kama tutamleta, tafadhali unisaidie sana sababu ni mama mwenye roho safi, roho ya kusaidia.
Namsaidia Na dawa zangu za kiasili.
Tafadhali daktari. Sawa sawa.
Ndio.
Haina shida, nitashukuru sana.
Alafu sasa nataka nikuulize swali.
Okay.
Mmepanga aje na Grace kuhusu harusi? Uko nayo ama ndio tujue, ndio kila mtu ako hapa asikie ama namna gani?
Haya, mimi vile naweza sema harusi tunayo, lakini si kwa haraka hivi vile unaikimbiza daktari. Harusi tunayo, ndio tunaongelea maneno. Hata HK pia ni one of the members of the committee members. So tunajadiliana ile wakati tutaiweka, bado hatujakuja kwa, hatujaelewana bado.
Ndio.
Sababu pia kuna dadake kubwa huyu, najua kwa kimila yao lazima ule dada mkubwa amfungue.
Ndio.
Lazima ule dada mkubwa amfungue. Sasa hiyo ndio imetufunga sana, ndugu yake pia.
Ndio.
Na wao wasipowafungua.
Yeah?
Wasipowafungua.
Hawezi kataa kufungua sababu hiyo yote nishapanga. Hiyo yote nishapanga HK. So nyinyi tarajieni harusi.
Okay.
Yeah, tushaongea na wao, kukuja watakuja. Wewe tu ndio utaniambia kama unahitaji kuwaona, kuongea na ndugu yake na dadake utaniambia. Ningetamani sana uongee nao sababu unajua you are one of my best friend kutoka kitambo. Ningetamani sana uongee na wao, dadake na ndugu yake.
Sawa.
Kama utataka wakuja hapa nitawaita tuongee, tusemezane, you being one of the members, tujue vile tutapanga. Sababu hii mambo sisi tutaka kupanga kama haupo. Siwezi penda sababu you are one of the best friends kutoka kitambo. So harusi tunayo, hata usiwe na wasiwasi. Harusi tunayo. Daktari, nimekujibu?
Nimesikia. Pia bado nilikuwa nataka kukushauri.
Okay.
Kupatia advice ya kwamba mnapoongea mambo yenyu usitake watu wajue. Kuna mambo naona zingine ulikuwa umepanga, alafu mnaongea sana na ukuta ziko na masikio.
Ni kweli ukuta ziko na masikio.
Ndio. So naweza kupea ushauri nikwambie.
Okay.
Mimi kama Daktari Mwanga, ambapo pale mnapanga mambo yako na Grace, usiongee sana.
Situambie ama kama kuna mtu hapa anajaribu maneno yetu daktari. Unajua unakuwa na macho mengine extra. Tuambie hata kama ni huyo HK tumtoe. Tuambie tu sasa hizi.
Daktari, ama wewe mtu ni mimi.
Ama huyo mtu ni HK. Unajua unaniongea sababu nimemwambia, nimesema is one of the committee members, labda yeye amefunga hii mambo. Niambie kama ni yeye tutoe hapa.
Si HK.
Ama ni ule mtu.
Ni huyo? Ni huyo?
Hapana.
Ni huyo ama ni nani? Daktari usiogope, Daktari Mwanga, ni usiseme wenye nimetaja.
Hapana. Wewe, mimi nitachukua tu ushauri.
Okay.
Mnapopanga vitu na mke wako, mfanye vitu kwa siri. Sisi kama watu wa nje ama mtu wa nje, tugoja matokeo.
Daktari, mbona unanishangaza? Hii mambo.